Tuning in. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Wow, imekuwa time wow, kisikia nikiongea nikisita kidogo, nimefungana bado mapua ama ni mafua whatever, sijui. So niko na homa and still na recover polepole pole, but job lazima ifanyike kama vile niliwaambia. So leo niko mtaa ambapo we ni kunoma, ambapo nimekuwa nikipigiwa simu mingi sana na huyu madamu ambaye niko sure mnamjua na au niko sure kuna mtu anajiuliza mbona Director J unajishughulisha kwenda kwa huko kwote. At some point mimi husema client ni client, na akilia sana lazima utamsikiza tu. Alisema kwa hizi mitaa tumekuja mpaka hapa kando tukapaka, alafu tukasema wacha tupige intro ndo tuende tumuone mahali alituita. Labda ni tukaribishe tu mdogo mdogo tuende tukajue vile anatuambia, lakini kama uko hapo na bado huja subscribe, please keep on subscribing to True K TV. Habari zenu? Kwa sawa? Yeah, so ambaye ameniita ameniambia ako hapa, sijui kama ako hapa. Halo Sultana,
Yes.
Twakinya
Mwihiyo.
Eni, tumefika. Ni aje?
Firi sana.
Uko aje?
Niko poa.
Aha. Ndio sisi tumefika. Umetuita sana, umepiga simu nyingi sana. Huku ndio base ama ndio wapi?
Huku ndo nilikuja.
Ehe. Acha nikuwekee hii hapa hivyo ukiongea. Eh. Yes, mambo.
Kwa mzima.
Tunaweza kaa wapi?
Una huku sasa.
Acha tuingie tutulie, tupige story kidogo.
Karibu, karibu, karibu.
Asante. Eh,
Hata ukionanga mali nimekuja.
ah.
Eh,
Ah, ni kuzuri huku. Kuzuri, I think.
ni kupambana tu.
Eh?
Ni kupambana tu.
Ah, kupambana ndio hali mzuri ya maisha. Unajua heri kuwa na 100 yako kuliko 1,000 yenye mwenyewe anakuitisha kila siku.
Ukweli.
Nafikiri umenipigia simu nyingi. Kwanza pole kwa vile nimekuwa saa ingine sichukui. Nilikuwa msick like I told you before. And God is good, naendelea tu kurecover pole pole.
Nashukuru pia kwa kuchukua huo mto at least umekuja kuniangalia.
Ehe. Yes. Yes.
Nashukuru sana, usijali, she's my boss.
Oh, ah, sawa.
Eh, eh, ni boss. Okay, sawa.
Sawa.
Eh.
Haina neno mama. Habari yako? Uko sawa eh? Asante.
Ah, so nimeshukuru first of all hata hiyo kuchukua tu time yako ukakuja all the way.
Okay. Ehe.
Nashukuru sana. Yeah, cause ungekataa useme mimi na wewe tulimaliza na kitambo, mbona nikuje kukutafuta?
Ni kweli.
So nashukuru sana vile umekuja. So maisha imenifikisha hapa, lakini siwezi kaa kwa nyumba, watoto watakula nini? Lazima ningekuja nitafute kibarua huku, though imekuwa ngumu kwangu, so I'm just struggling in and out just for them, for my kids to eat. As you can see, this is the place that I am, but pia siwezi complain juu at the end of the day watoto wangu watakula.
Utakula?
So thank you, thank you, thank you for coming.
Nashukuru.
Yeah.
Kitu ningetaka kuuliza ni umekuwa ukinipigia simu unaniambia you're going through a lot and ungetamani sana nikifika hapa nikuongelesha ama tujue vile tutaongea ili nikusaidie. So nimekuwa nikikuuliza swali, nitakusaidia aje? Unataka nikusaidie aje? Nisaidie na simu pale kwa niendee simu.
The reason why nimekuwa nikikutafuta,
Yes.
nimekaa hivi, nimekuwa nikijiuliza mbona napitia hii mambo yote yenye napitia saa hizi.
Ndio.
Najaribu kurudisha mind yangu nyuma, nikarudisha nyuma, nikaona hapana. Hii hata story ya Sharyl imechangia sana.
Actually, si ati imechangia, ndo cause ya mimi kukuwa nikipitia hii challenge yote. Hebu piga hesabu mali I was driving a big machine. Yani I was operating in a huge company, so I had money. Yeah. So and all of a sudden nikaanguka chini hivyo. So it's very difficult for me. So nikapiga hesabu na nikaangalia nikaona one thing inaweza kuwa inatuma nipitie hizi challenges zote inaweza kuwa ni juu nilihurt Sharyl.
Okay.
Na Sharyl mwenyewe amekataa kuniongelesha, alikataa kuchukua simu yangu.
Okay.
Na juu najua you are the only person who can help me to reach out to her.
Okay.
That's why nimekuwa nikikusumbua. Juu her forgiveness matter a lot to me. Because I know when I forgive her in heaven atafurahia na maybe my things will go back to normal or something. Unajua, first of all you have to forgive yourself. For me, I have forgiven myself due to the things that I have done. Alafu sasa vile nimejiforgive nitaweza pia kuforgive wengine.
Okay.
Na pia nataka pia wengine wao wenye nimekosea wani forgive for at least things to move easily for me.
Okay.
So now I want to know if you can help me to reach out to Sharyl.
Okay.
Yeah.
Kabla sijakuambia naweza ama siwezi, unataka kumwambia nini haswa? Kwa sababu sasa Sharyl according to mimi, mi siwezi kakwambia Sharyl ako hivi ama vile ama kwa vile, unaona, mimi siko close sana na Sharyl.
But you're close to Moha.
Yeah, niko close to Moha na pia Moha najua yule ni mtu pia kona pole pole kwa hilo. Acha niangalie ni nani ana call. Okay, sawa. So what I can tell you, labda nipigie Moha nimuulize. Okay, ni nini hicho chenye ulikuwa unataka sana Sharyl akuambie, ama kwa sababu kuna maswali mingi sana ikifika niyo pande ya Sharyl, mimi niko nayo kwako, kwa sababu the last time
Karibu tu customer.
Yeah.
Achapo maybe utangoja kidogo na kuitia. Chapo na utangoja tu kidogo.
Okay. So kitu tumekuwa tukijiuliza maswali mingi sana kuhusiana na maswali ambayo Sharyl alisema. Alisema mamake ako missing. Na kusema mamake ako missing, pia wewe ukasema mamake is no more. So according to mimi ningetaka kujua more about ni nini hicho chenye unataka kuongelesha Sharyl. Labda unaweza tuambia mapema ili to get kujua vizuri ama nijue venye nitakusaidia.
First of all, like I said, like I told you earlier, time nilikuwa kwa ofisi yako, families have a lot of issues.
Tuongeza sauti kidogo juu hapa nasikia kuna kelele.
Families have a lot of issues.
Okay.
So vile kwetu baby mnapitananga, hata kwetu kulikuwa hivyo. Like I said, tulikuwa na issue, story mingi mingi. Si unaelewa pia nilikuwa nimekwambia, oh, baba Sharyl, mambo mingi na sitaki kushinda nikijirudia juu hizo ni mambo za familia.
Ndio.
So mimi kitu nataka saa hizi nataka tu Sharyl ani forgive niendelee na maisha yangu. So hiyo story ya ati oh, family ziko tu na maneno. Hata nikikwambia tu yenyewe kuna tu siri.
Unajua mimi kiupande wangu kitu inanishinda sana kukusaidia ni kwa sababu siwezi kukusaidia kama sijui kiini kabisa. Kwa sababu hata kama ni wewe you don't know where is your mom, where your mom is na uko hapo, si lazima utakuwa na zile maswali, okay, yes, I want to forgive you, but how am I going to forgive you at the same time I don't know where is my parents and you're the one. Kumbuka kuna kitu ulisema mamako alikunyang'anya bwana yako and that's why you decide kunyang'anya mtoto wake bwana yake. Hebu try kufikiria kama wewe before maybe tusaidiane zaidi. Hebu niambie, maybe unaweza tufungulie kidogo tuelezee, okay, ni nini ili happen hata kidogo kati yako na mama yake na where is she right now according to your side of the story.
Aki, I think it's like ndakuwa nikana jirudia juu I told you from the beginning that hii story ilitoka na my mom.
Okay. Okay.
Mi nimepata that person who wanted to marry me.
See, I told you that story.
Yeah.
And this, it happened, I was young, or rather, I don't know even if my mom loved me or something, ama ni kunichukia ama ni nini, but mi naonanga ni kunichukia.
Okay.
Akaambia huyu jamaa aoe sistangu ati mimi bado sijafika time ya kuolewa. So hiyo ndo kiini ya history yote, but bado kuna maneno mingi za familia zenye sitaki kushinda nikitoatoa huku nje. So hiyo ndo the main story ya mimi kunyang'anywa the man that was to marry me. Hiyo ndo the main thing. Yeah.
Okay.
Yeah.
So alikunyang'anya ule mtu mwenye ulikuwa unafaa kuolewa, hiyo tu ndo kitu yenye ilikuudhi sana.
Wacha tuseme tu ni iko tu hapo part of that. Juu nimekwambia familia iko na mambo hizi familia unaona huku nje zimejaa mambo.
Mambo mengi.
Watu wakianza kutangaza, hey, let me tell you, itakuwa tricky. So my issue now is I just want to see Sharyl. Nione if unaweza nipea chance umtafute, we meet at least, tukae chini tuongee, maybe we can tukae chini mi na yeye pia, if possible ani forgive, 'cause still hata aende wapi bado mi ni auntie yake na sita change kukuwa auntie yake. Mimi na mamake tumetoka kwa tumbo moja, so naweza taka tu unisaidie. Najua unaweza ongea na Moha na umwambie at least akuconnect na yeye tupatane. Yeah, if please you can. Juu najua unaweza nisaidia by the way. Si tuwezi unisaidia. I know you have a help a lot of people. 'Cause wewe una deal na hizi stories za familia sana sana. So kindly if you can.
Okay, so unataka kuwa na one on one meeting wewe na Sharyl.
Yeah, that's what I want.
Mi try Moha nisikie kama ako on. Ningepigia direct Sharyl lakini wewe umejaribu ukipigia Sharyl anasema nini?
Achukui simu zangu. She can't even pick my calls. Anaonanga tu simu yangu hivi anakata or something. But sasa najiulizaje? Hata nyinyi mjiona tu nimechange. Niko tu chini ya miguu yangu. I'm a changed person. Actually, mi hata nimeona tu heri kwa Mungu juu mi mambo nimepitia since the last time tulikuwa na wewe, nimepitia mambo mingi sana. Imagine even kwa kukaa ni shida. At least nashukuru nimepata hii kibanda, namaliza kupika, tunamaliza kufanya kazi, mi nalala hapa na watoto wangu. You can imagine. Imagine nikilala, nashukuru tu juu pia mama amenisaidia sana. Yeye anaendanga na mimi nabaki tu hapa na watoto wangu. Asubuhi tunafungua tunafanya kazi.
Okay. Okay.
Yeah. So wako tu around huko, bado sijaweza hata kuwapeleka somewhere to go to school or something.
Okay.
Yeah.
Tunasumbua? Labda naweza kuwa madam. Naweza kuwa nakusumbua labda.
Hata ni vile nataka kupika juu kuna wenye nakuja lunch time.
Oh, sawa sawa.
Eh.
Tuko karibu basi kuachana na nyinyi. Sawa.
Eh.
Dakika kidogo tu. Tumepigia Moha hapa ni kama hashiki, inaonekana yanaweza kuwa mahali kwa labda akiwa busy. Ni sawa basi. Fanya hivi, I'll organize a meeting with Moha, mi mwenyewe personally. Alafu after hapo yeye mwenyewe ndo ataniambia kama Sharyl atakuwa available, because even if niko na direct contact za Sharyl, siwezi mpigia, nitakuwa nime double cross my brother na haita make sense according to my job. Unaona? Yeah, nafikiri sasa nimekusikiza kitu ulikuwa unataka ama kuna kitu kingine ulikuwa?
Oh, before hata juu naona umeanza kunikata mapema kama sijakwambia the main reason.
Sijakukata, sijakukata.
Oh, now there is this issue about Amos.
Okay. Aha.
Sijui anatakaje, like alinyamaza kabisa. And I know that man can help me. Juu nimeshaanza kuona like kuna vile anataka kuanza kuhelp watu. So at least hata asaidie mtoto wake. Utanisaidiaje aki? Juu I'm suffering.
Amos.
Eh.
Nataka asaidie watoto wake. Okay, unajua the last time umekuwa naye pale kwa ofisi, conversation yenu sikuielewa.
Eh.
'Cause alisema mpaka sijui afanye mpaka DNA, something like that. Hebu niambie.
Okay, mtoto mmoja si ni wake. Mi sina issue hata akisaidia huyo wake mmoja. Juu at least atakuwa ameniondolea pia burden ya kulea watoto wao. Unajua pia saa hizi currency ya Kenya imekuwa mbaya sana. So at least hata akisaidia huyu mtoto wake mdogo, mi nibaki na huyu mwingine mwenye alinipata na yeye, mambo inaweza kuwa pia rahisi kwangu. Unaona?
Yeah.
So nitashukuru sana kama unaweza, kama pia unaweza, oh, sorry.
Sawa.
Kama pia unaweza muongelesha umwambie aje mtoto damu ni yake. Hakuna haja atese mtoto.
Na akikwambia anataka kufanya DNA utakubali?
Me I have no issue. Si mtoto ni wake. I'm not lying. Huyu wa kwanza sijakataa alinipata na yeye. Ni vile yeye alituchukua tukiwa familia yake na akakubali kuwalea wote wawili. So badala, okay, makosa yangu isitume atese mtoto ati juu nimefanya vitu huku nje ama juu amekafika mahali amekasirika na mimi, aachane na mtoto. Mtoto hajui anything. Actually they are suffering. Na, okay, makosa ni yangu but mbona atese watoto? Juu wote hata huyu mkubwa ako kakubwa kanajua ni baba yake, mbona awatese? At least anafaa consider. Angalia hiyo mambo, at least hata wapate wa feed vizuri. Juu yeye bado ana maisha yake inaendelea vizuri. Mbona anataka kuniharibia na hata kama alinipata nikiwa kwa shida, wacha nikwambie tu kitu moja director. Nilikuwa najiweza kulisha huyu mtoto wa kwanza. 'Cause ningetoka nimwende nimwache shule niende nitafute hustle, jioni nitakuja na food. Ni sawa, every girl want to meet that Prince Charming. Tuko salama, yeah.
Tuko poa? Oh, mende nini? Oh, hiyo yote tutashughulikia. Ah, hatujasema hatuna. Tukitaja tutakushtua. Asante.
Asante.
Ah, eh.
So, ndo nasemaje? Hakuna haja akose kuhelp mtoto wake just because mimi nilikosea. Hebu piga hesabu like right now, hiyo time nilikuwa najua natoka na huyu mkubwa, tarudi jioni, we do our things since ni mmoja. Sasa wamejiongeza wawili na ametoka, ameniacha. Okay, was happy because every girl want that a Prince Charming, like I said earlier, nimetoka kusema hapo mbeleni. Every girl want that Prince Charming. Ukiwa like a single mom, umeenda umepatana na mtu, he's wealthy, he has money, definitely utaingia kwa box yake juu umeona pia amejiweza na atakuhelp pia kulea mtoto mkubwa. So mimi si vile amekuwa akinisaidia nikaona pia heri nipate mtoto wake, at least tusaidie kulea na huyu mwingine. So mbona anataka kuniacha atoke aniachie mtoto?
But wewe ulijua vizuri Amos ako na bibi mwingine. Do you not know what's happening to the other lady vile sahii anasuffer? Have you gone through the videos that nimefanya na huyo madam? Vile Amos amemkazia kwenda mahali popote and all that and all that. Unajua hiyo yote kweli? Na maybe through wewe kukuja hapo kama side chick, kukuja in picture kama side chick ndio ilifanya maybe achukiwe hivyo.
Let me tell you something. Aliniambia. Na juu sasa nishaingia, nishaingiza miguu. Siwezi toka. Sharing is caring. So mi nikasema ashaniambia na already nishaingia, nishapata mtoto, ndo nakuja kujua ameoa. Pia hebu kwanza vaa viatu zangu, ingekuwa ni wewe ungedo nini? Usingetoka, nitatoka hata saizi ikiwa sahii I'm feeling niko na hiyo pinch. Not unless iko atakuja chukua mtoto juu si pia nilikwambia like pia yeye okay, sijisukumi tena kwake tena sana. Kama anaweza kujia mtoto mi nibaki vile aliniacha, so sasa nilibaki na, nilikuwa na mtoto mmoja, akuje tu achukue huyu mwingine mdogo apeleke kwa huyo bibi yake, mi nitahustle na huyu mwingine juu so unaona like ameniacha, amekata like na everything. Ona mahali niko saizi, hata time alinipata si kwa hii condition nilikuwa much better.
So unisaidie tu hata kama pia nipate tu meeting na yeye ama you just do something anirudishie, either ako na connection, nipate hata job niweze kulea watoto. Yeah.
Okay, kwa sababu naona pia mmekuwa busy kidogo hapa na nimesikia masaa ya kupika yamefika vizuri, ni kama nitawaacha, alafu since umenielezea hivyo vyote, I'll go, nikikuwa na meeting na yeye I'll tell him and kama unataka kukua hapo, akipatikana nitakupigia simu, utakuja and we will talk. Sawa?
Nashukuru sana.
Asante sana.
Na ubarikiwe. Saa hizi nimekuwa hata muombaji.
Unaomba?
Eh, nataka Mungu tu anifungulie njia. Hii maisha imekuwa ngumu kwangu.
Okay. But you feel kweli hukufanyia Sheryl vizuri, si ndio?
Yeah, hiyo kwanza that's why unasikia nikiinsist. I want to see her.
Yeah.
I want to apologize.
Okay.
Yeah.
That's cool. Nimeshukuru sana my people. Nimekuwa huku, tumekuja kuona anajua kupika. Eh? Na kucha hujatoa bado.
Aki kuslay.
Eh?
Unajua nilikuwa nimezoea maisha ya juu.
Eh.
But with the time but najua nitarudi tu normal.
Eh.
Yeah, this is not my portion.
Sawa sawa. So my people, thank you very much. May God bless you in wherever you are. Tumefika huku, tumealikwa sisi. Tukialikwa lazima tufike, na niko na meetings mingi huku, so let me go to the other meeting. Nitajua vile kutaenda and I'll update you. Thank you for everything. May you keep subscribing and may God keep you strong, safe, in one piece. One Kenya, one love.
Rema, wadu, unamwambia chakula?